Ya nne, asayu baina Safa wal Marwa. Ya nne ni kusai baina ya Safa na Marwa. Hiyo nayo ni lazima uifanye. Hiyo inakuja baada ya ile tawafu tu, tawafu alfaridha. Ukimaliza tawafu alfaridha, nenda zako Safa na Marwa, unakwenda mara 7. Na tawafu inahesabiwa moja, unaanzia Safa mpaka Marwa. Ukifika Marwa, hiyo ishahesabiwa kwamba ni moja. Ukirudi kutoka Marwa kwenda Safa inahesabiwa mbili. Hivyo hivyo 3, 4, 5, 6. Hii muwe makini, kwa sababu watu wengine wanachanganya hapa, wanaanza Safa, Marwa, Safa, wanasema moja. Kwa hiyo uwe makini, utazipiga 10 na kama na ukishoka hapo mzee Duchi itabidi tukulaze, kwa sababu ni kipande sio kidogo. Usitishike, kuna wazee kuliko wewe wanafanya hiyo. Sasa ni pahala padogo, lakini sasa kuzunguka mara 7 au 14 uzipige double, itakuwa mchezo mkubwa huo, mambo makubwa. Kwa hiyo hii ni sa'i baina Safa wal Marwa, nayo ni nguzo. Sawa, hapo zimebaki nguzo ngapi katika nguzo tulizowatajia? Hapo kama wale wanne wamemaliza nguzo za hija, sisi tunaongeza alhalqu, kunyoa au taksir au kupunguza. Ndio maana nikawaambia wengine wanasema ni 4, wengine 5, lakini yote watayafanya wao. Wameiita ni wajib, sio nguzo. Sisi huku tumeita nguzo, no, lazima, lakini wataifanya. Sawa. Sasa wakiita wajib, hukumu yake inakuwa tofauti na nguzo katika kuiacha kuitekeleza. Kwa hiyo haya mambo matano haya, ya kwanza nia, ya pili kutufu tawafu al-ifadha, ya tatu kukaa Arafa, ya nne kusai baina Safa wal Marwa, na ya tano kunyoa. Haya mambo yakae akilini kwako vizuri. Mara nyingine ujue kwamba mimi kama haji, kiongozi wangu aliniambia nguzo ni 5. Je, nimeshazifanya zote? Ukizifanya zote ahlan wa sahlan, hija yako imekamilika. Kama umekosea moja miongoni mwa hija yako imeharibika.